Na struggle kweli kweli, sasa timu imeshindwa kusafiri, na tulisikia pia wakiwa wanasema mpaka kuhusiana na swala zima la kutaka kuiuza. Na kabla hapa hapa kupitia Kurasa pia tulisikia aliyekuwa CEO wa zamani wa klabu hiyo akizungumza na kuweka wazi kwamba pengine wanaweza wakashindwa kusafiri, na kweli wameshindwa kusafiri.
Hii ni mara ya pili kwa upande wa Biashara United kupata anguko la kiuchumi. Mara ya kwanza nimeishuhudia Biashara United wakiwa ligi kuu walipata anguko la kiuchumi baada ya kuondoka kwa, nimesema ni mfadhili Bariki, unakumbuka? Baada ya kuachana na klabu ya Biashara, tukaona alishindwa hata kusafiri kwenda michezo ya kimataifa, wakashuka ligi kuu.
Yeah. Kucheza kimataifa hiyo.
Revocatus akaichukua timu. Msimu uliopita kwa msimu wake wa kwanza, msimu huu kaachia timu. Tunaiona Biashara inashindwa hata kusafiri. Kwa hiyo hii ni mara ya pili kwa upande wa Biashara. Ni jambo ambalo si zuri kwa upande wangu mimi kulizungumza kwa kulinadi zaidi ya kuwaonea huruma Biashara kwa kile ambacho wanakipitia. Kwamba tajiri akiondoka basi mambo yanaenda mrama.
Kombo.
Kitu ambacho kwa upande wa mkoa wa Mara ni jambo ambalo wanapaswa walishikilie kidete kwamba haiwezekani kwamba ni tajiri tu peke yake ndo aweze kuishikilia timu yetu. Baada ya tajiri kuondoka sisi tunarudi kule kule kwenye swala zima la kuomba. Na tunakumbuka kwamba ni timu ambayo ina upande wa wanachama. Upande wa mfadhili upo, mwekezaji pamoja na wanachama. Ndio maana hata ondoka ya Revocatus alizungumza wazi kabisa kwamba hizi hisa zangu nitaziuza, lakini upande wa wanachama pia wanao wana nguvu ya kuendesha hii club.
Ingawa pia na nikisikia nakumbuka alizungumza vizuri sana aliyekuwa CEO kwamba Revocatus yes ameondoka kwa hivyo, lakini hakufuata utaratibu, kwa maana kwamba taratibu zao ulipaswa utoe notice ya takriban miezi 6 kabla, lakini alichokifanya watu wako Arusha, yeye ameondoka juu kwa juu, mambo hayaeleweki.
Ili watu wajiandae. Kutakuwa na room ya yeye kujitetea katika hilo hoja kwamba ulipaswa uondoke, utoe taarifa ya kuondoka miezi 6 kabla.
Kama kubaliana tulikubaliana.
Lakini na yeye mwenyewe pia na ukimsikiliza Revocatus anazungumza wazi kwamba nilikuwa katika vikao vyangu, vikao vyetu vya timu, tulikuwa wengi wakati tunaanza, lakini sasa hivi wale wengi ambao tulikuwa tunaanza takriban watu 23, yaani watu wajumbe 23, lakini sasa hivi kikao cha mwisho wako watatu wanne.
Shikilia hapo hapo Faraji.
Habari zote kubwa za kimichezo kwenye meza moja. Hii ni Kurasa mwanzo mwisho.